Na mipaka, kwa kuwa ipo ajenda mahala kuchangia, lakini hatua za awali za ndugu zangu, kwenye jambo sasa lile ambalo masikio ya watu wanasubiria kwa hamu sana la ekari 59. Mimi kwa dhamana yangu kwenye kijiji hiki, baada ya ekari 21 nikakabidhiwa eneo la wafugaji ambalo liko kule, lakini baada ya hapo nikakabidhiwa majengo, muhuri na fedha zilizopo benki na cheti cha ardhi kilichosajiliwa kisheria. Lakini ndani yake sikuwa na jambo ambalo mwaka mmoja baada ya kwisha ndipo likaibuka hilo jambo. Nikafuatilia kwa kupata ushirikiano wangu kama mnavyoona. Hata baadhi ya watu walikuja leo hapa lakini bado wanaomba uzuru. Natoka nyumbani nina shughuli. Yaani ushirikiano wa kutosha kule bado unashindikana kwa wenzangu. Lakini kwa yule tajiri aliyoweza kuwapa fedha wale wakulima wetu, ana uthibitisho gani mpaka wale wakulima wamepata nafasi? Lakini mwisho wa siku nakumbuka ilikuwa tarehe 28 au nimekicheza kamepata mchumba, basi nikaamua nikiozeshe. Nikiwa pale nyumbani naozesha, nikaona kuna gari imeingia baada ya simu zangu kwa nyingi sana, na ameniletea baadhi za nyaraka zilizotoka ofisini kwetu ambazo kwa 75% naweza kusema zimenisaidia sana, kwani hata kikuuza ile ardhi au nyie wenzangu wengine mlikuwa mnajua waliuza ile ardhi. Nyaraka hii nyaraka ni kopi kijiji, ina picha za watu 6 ambao wao wamethibitishiwa. Watu wako hapa 6 wameruhusiwa kuuza, na hii nasema tarehe wanaendelea kutengeneza haya mambo. Nimesema ndugu mhusika, yahusu kuwatambulisha na kuwathibitisha wakulima wafuatao kuhusu eneo lao la ekari tena huku zimeandikwa 62. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Ofisi inawatambulisha na kuwathibitisha hao wakulima kuhusu eneo lao la ekari kijiji cha Vigwaza. Eneo hilo ni lao hao wakulima wafuatao: Tanjeuli, Imani Kazidi, Patrick Simba, Daudi Singa na Elimu Mziwanda na Michael Joseph. Wote hao ni wanakijiji wa kijiji cha Vigwaza wenye eneo. Inawatambulisha kwako ili kuweza kufanya utekelezaji wa maelewano kati yenu wewe na hao wakulima. Jamani, nilipoenda kwa mwanasheria nikamweleza jambo hili. Mwanasheria akaniuliza maswali matatu. Swali la kwanza akaniuliza, tunazo nyaraka ofisini zilizohifadhiwa kisheria? Jibu nikalitafuta, maana siwezi kusema tunazo kama hapa ofisini hazipo, nitakuwa nimeongopa. Nikasema mara baada ya eneo hilo kumpa mwekezaji, wakati mmelichukua limerudi kijijini, utaratibu wa serikali mpaka mmewathibitishia hao wananchi kuwapa eneo lao, mwekezaji huyo eneo lile alikuwa amepewa na wananchi, amepewa na serikali kama sehemu ya hifadhi au? Nimerudi kuja kukutana na baadhi ya viongozi, nikawauliza, nikawahoji ufuatiliaji huu sasa. Nikajaribu kuzungumza na yule mwekezaji, akaniambia kwa ajili ya kulitambulisha eneo langu, na niliweza kupata nyaraka mbalimbali za utambulisho kupitia kampuni yangu ya Dray Mark CD Auction. Leo kitu ambacho sijakifanya hapa ni asilimia yenu yenye thamani ya shilingi 5,200,000 ambaye ndio bado sijalipa ili niweze kupata nakala zangu za uthibitisho wa ardhi, lakini taratibu zote nimeshiriki. Huyu ni mwekezaji, tumpeni dhamana ya kumiliki ile eneo, lakini mwisho wa siku anaweza kutusaidia zaidi. Charles Kombe kwa ardhi hii. Hivyo basi, kama nitakuwa niko nje ya mada, kwa kuwa niliahidi nikikosa kuleta majibu ya kina, majibu yangu hayatoshelezi ambayo mmenituma nikayatafute, nao wajibu wa kuniajibisha. Lakini kama nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kuweza kupata angalau majibu ya kushauri nini kifanyike, basi naomba nanyi niwasikilize, lakini mwisho wa siku nami niweze kutoa ushauri wangu kulingana na jinsi walivyonishauri viongozi juu ya sakata hili. Vigwaza oye! Naomba kuwakilisha.
Mwenyekiti, nikushukuru tu kwa jitihada zako binafsi kupitia sisi wananchi wako ambayo tulikuwa tunalalamikia Juu ya migogoro ya ardhi. Kwa kweli kwa Vigwaza sasa hivi mwenyekiti wangu ni ardhi, na ardhi sasa hivi ni chombo chenye kipaumbele kwa jamii, na ndio maana sasa hivi inakuwa na misukosuko, lakini misukosuko imekuja baada ya kurisishwa. Lakini kubwa ni heka 80 ambazo hizi sasa ndio zina sita ya ardhi. Kwa kweli mheshimiwa, hii inatusumbua kwa sababu kesi ile ina miaka 6 iko mahakama ya mkoa, na ndio maana tumemwomba mwenyekiti wa kijiji chetu kwamba atusaidie kuwakutanisha wale wazee na serikali ya kijiji, kwa sababu ni sehemu ipo lipo eneo letu kama serikali, pamoja na mlalamikaji Hamisi Kitala, ili kufanya mazungumzo, ikiwezekana itumike busara ili hili jambo lalo lishe kiutaratibu, kwa sababu pia kesi inaweza ikafutwa mahakamani kama makubaliano yapo kisheria, ipo, inawezekana. Wenyewe wana kijiji tukiamua kwamba ukitueleza mwenyekiti wa kijiji jambo limeenda hivi, limeenda hivi, tumeweka hivi, tukiliziana, basi tunaweza kusema kesi ikafutwe mahakamani. Basi eka hizi zilikuwa 80, lakini mwenzetu umelishishwa eka zilikuwa 80 ambazo ni eneo aliyopewa mwekezaji wetu kwa wakati huo, serikali iliyopita. Kwa bahati nzuri mie nilikuwa mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wangu alikuwa marehemu Tumai. Yule bwana alikuja kuomba kisheria na serikali ya kijiji ilimkubalia. Baadhi ya wajumbe, mmojawapo ni mwenyekiti wetu mstaafu wa kata Shedeni. Tulimpa eneo lile la wazi, halikuwa la mtu yoyote wala tukutelalamiko lolote. Dube ndio alianzia, hatima yake Dube alipata utendaji wa kata, nikaja mimi Bahati Mchekeni kukaimu na kuchaguliwa tena serikali ya bwana Baruani akiwa mwenyekiti wa kijiji, sasa hivi ni diwani. Walimkatalia kutuletea wananchi, lakini mkutano haukufanyika, wamefanya siri. Sifahamu sheria ni mali ya bwana Lutaga, ninazo hapa mfukoni na nyingine nimezitunza nyumbani, ila nakataa.
Zingine tayari zimemezwa ghafla kwa ajili ya hili jambo lilikuwa zito. Mimi nataka nishauri wananchi wenzangu kwa hotuba nzuri, maelezo yaliyokuwa yenye ufasaha na yenye uaminifu, inaonekana tayari aliyetoa maelezo sasa amejiamini kwa sababu alikuwa kiongozi. Sasa basi, mimi nilikuwa naomba tu sisi tukuachie majukumu hayo meza, mwenyekiti uliyaweza kuyazungusha mpaka tunapata majibu leo na hawa waliyeuza. Basi tunakushauri, tunakukuomba uendelee na sisi tupate majibu ya huyo mheshimiwa diwani. Hivi leo nilikuwa naomba tu nishauri tuendelee na sasa na ajenda ya mkutano wetu huu rasmi. Naamini itafikia hali ya ardhi, tutasimama tena, tutazungumzia juu ya wawekezaji waliokuwa ndani ya kijiji chetu, watatufanyia nini, tunanufaika nini. Lakini bado kwa majibu haya mimi nashukuru tu, ili tuendelee sasa na ratiba nyingine, twende na wakati. Asante kwa.
Lakini mimi nataka nikuombe tu, kuna jambo moja ulisema hasa kwenye hatua hizi za ardhi. Ukasema mimi niliahidi kwenye mkutano ule, nikifika mahali nikishindwa basi mimi nitajiondoa. Na leo uliguswa kidogo ukafika mahali, basi nyie achukueni, mkiona sikwenda vizuri basi mniambie tu, labda nikae pembeni. Mwenyekiti, gari yako bado inatosha, haina mgogoro. Kazi uliyofanya ni nzito, sio ndogo. Mimi nataka niende kwenye ardhi namba 2. Namba 1 imeshazungumziwa, imeelezeka tayari. Kaja mtu msemaji namba 2 kafika mahali kasema ili mradi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka nirudi nyuma nizungumzie kwenye ardhi namba 2 tunayozungumzia ndugu yetu Hamisi Kitala. Mheshimiwa mwenyekiti, Mkulabita, sheria ya ardhi imeandaliwa na bunge letu tukufu Dodoma. Wale watu wamekula hela zetu, wamelala kwenye majumba zetu, wamefika mahali, na nafikiri kwenye halmashauri zote za vijiji kuna vitabu vya ardhi vinazungumza. Shedeli, nilikuwa nakaa Vigwaza hapa kabla ya vijiji mwaka 75. Nikishajiondoa hapa tayari nikaenda zangu kwenye kijiji la Babuyuni au Visezi. Ardhi ile nilikuwa naishi ikishapimwa, eneo lile limeondoka limeenda kwenye kijiji cha Vigwaza. Ardhi hiyo sio mali yangu, itamilikiwa serikali pamoja na wananchi wa, hakuna vingine zaidi ya hapo. Sasa kina Hamisi zamani walikuwa wanakaa hapa kwenye eneo hilo, lakini baada ya vijiji mwaka 75 wameondoka, wameenda Visezi kwa ridhaa yawe, wameiacha ile ardhi pale. Tulipofanya hatua ya mipaka Mkulabita, eneo lile limerudi kwenye saiti ya Vigwaza, haliko Visezi. Ardhi ile ni mali yetu kutoka 75 tunataka twende tuzungumzie mpaka 90. Ardhi ile Ni